Habari zenu wapendwa wote, wapenzi wasikilizaji wa kipindi cha Mtoko Day. Kwa majina naitwa Erica au kwa jina la umaarufu la biashara naitwa Erica Collection. Niko hapa mkoani Tabora, mtaa wa Kanyenye, karibu na Mbeke Pharmacy. Ukifika Mbeke Pharmacy kama unaelekea Oxygen, mkono wako wa kushoto utaona bango kubwa limeandikwa Erica Collection. Erica Collection tunauza nguo za kike, nguo za kiume, lakini pia Erica Collection imetazamana na barabara mpya ya lami ya Makoa. Karibuni sana. Na siku ya leo Mtoko Day mtakuwa na mimi Erica Collection. Lakini nipende kusema kwanza asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuwepo mahali hapa, au Mwenyezi Mungu nashukuru sana kwa kunikutanisha na nyie ambao mnanitazama, mnanisikiliza. Lakini kipindi cha leo cha Mtoko Day tutakuwa tunaongelea swala zima la mavazi, ikiwepo mavazi yanabeba utanashati, muonekano, heshima pia. Lakini kitu ambacho nataka kusema swala la mavazi. Mavazi tunavaa kutokana na tuseme kutokana na mazingira. Kwa mfano kama mtu unataka kwenda harusini, lazima utavaa vazi ambalo linaweza likakuonyesha we uko harusini. Lakini pia kuna vazi ambalo unaweza ukatoka unasema unaenda beach, pia litawakilisha sehemu ya beach. Lakini kikubwa unatakiwa uvae vazi kutokana na mazingira. Mazingira ndio yale yanayobeba vazi zima ambalo mtu anaweza kutoka nalo, iwe mkaka iwe mdada ameamua kutoka. Kwa hiyo vazi zima linabeba muonekano wako na heshima yako pia. Kwa mfano kama mtu unaenda kuomba kazi ofisi fulani, huwezi kwenda umevaa labda pensi au umevaa vesti, lazima utaenda umevaa muonekano ambao utakubeba kupata hiyo kazi, kwa sababu ili upate kazi lazima uwe na muonekano mzuri, muonekano wa kuvutia pia. Lakini pia kitu kingine kwa wadada pia, huwezi kwenda ofisi ya mtu kuomba kazi umevaa top au umevaa tight, hapana. Hayo ni mavazi ya sehemu ambayo inatakiwa kuwepo, labda kwa mfano kama mazingira, labda club au beach, unaweza ukavaa vile unavyojisikia. Lakini masuala ya ofisini lazima uvae vazi ambalo linaweza likakufanya ukapata kazi kwa urahisi. Na ndio maana tunasema vazi linawakilisha kutokana na sehemu. Labda kwa mfano ndio umeenda tena, labda kwa mfano kama beach, huwezi kuenda umevaa suit, lazima uvae nguo ambayo inaweza ikawakilisha sehemu ya beach. Lakini muonekano ndio unaombeba mtu kutokana na mazingira. Na leo kwenye kipindi chetu cha Mtoko Day tutakuwa na mazungumzo ya mavazi, na nawakaribisha sana muweze kusikiliza kipindi hiki, muweze kutazama kipindi hiki cha Mtoko Day, kwa sababu mambo leo yatakuwa mazuri sana. Tutaongelea kuhusu mavazi, kuanzia vazi la ofisini, kuanzia vazi la beach, kuanzia vazi ambalo mtu anaweza akaalikwa sehemu ya kikao au sehemu ya harusi. Kwa hiyo anatakiwa avae vipi akiwa anaenda harusini au akiwa anaenda ofisini. Karibuni sana kwa wale mliochelewa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Erica Collection, niko hapa mkoani Tabora. Nawakaribisha sana, na mimi ndiye muuzaji wenu wa nguo, na leo niko kuongea na nyie kwenye kipindi cha Mtoko Day kwa sababu tumepata mwaliko. Mwaliko huu utaenda kusikiliza ni unatakiwa uvae vipi na mazingira yapi. Kikubwa ambacho tunaongelea swala zima la mavazi. Wapendwa, ningependa kuwaeleza kidogo kuhusu swala la vazi la ofisini. Kwa upande wa kaka, kwa mfano kama unaingia ofisini unaweza ukavaa suti. Suti inambeba sana mtu akiwa ofisini, anakuwa na muonekano ambao kidogo unampa heshima upande wa ofisini. Lakini pia anaweza akavaa shati, akavaa na suruali yake ya kitambaa, ikampa muonekano pia mzuri. Kuna wengine anaweza akavaa shati, akavaa na koti pamoja, akapiga na kadeti yake, anakuwa na muonekano mzuri wa kiofisi. Upande wa vitu ambavyo havitakiwi uingie ofisini ukiwa umevaa. Kwa mfano kama mkaka unakuwa umevaa labda shati tuseme, unakuwa umefungua vishikizo vyako, kifua kinaonekana kidogo, inakuwa sio heshima upande wa ofisini, kwa sababu unapoingia umefungua vishikizo alafu mteja anakuja anakutazama anakuta kifua chako kiko wazi, haileti mvuto upande wa ofisini na mtu anaweza akakushusha thamani kutokana na vazi ulilolivaa. Lakini pia upande wa wadada unatakiwa ukiwa unaingia ofisini uwe umejistiri.
Kwa sababu kuna muonekano ukivaa mdada unakuwa unaonekana vizuri, hata mtu akikufuata anajua kweli, okay, huyu ni mdada na anahudumia hapa, naweza kapata huduma nzuri. Kwa sababu vazi lako linabeba heshima nzima na muonekano wako unakuwa unaonekana vizuri. Kwa mfano kama mdada umevaa labda ofisi yako, ukavaa suruali, ukavaa na kishati, ukapiga na koti yako, ukawa na muonekano mzuri, na pengine pia ukavaa gauni lako ambalo ni refu, lina heshima, linakupa muonekano mzuri upande wa ofisini. Na pia kama hata wengine wanavaa sketi lakini zinakuwa fupi sana, unakuwa unaonyesha maumbile yao yanakuwa yako wazi. Kwa kweli inakuwa kwa upande wa ofisi haileti muonekano mzuri. Kwa hiyo tunaongelea swala la mavazi leo kwenye kipindi chetu cha Mtoko Day, lakini kikubwa vazi lako ndo linalokubeba uhalisia wako. Vazi lako unalovaa la heshima upande wa ofisi ndo linalokubeba. Hata mteja anaweza kusogelea akaomba huduma kwa sababu ya muonekano wako. Muonekano mzima wa ofisi unatakiwa uwe muonekano wa heshima. Kwa hiyo swala la wadada upande wa mavazi, hutakiwi kuingia ofisini labda ukiwa umevaa kinguo chako kifupi hivyo unakuwa uko wazi, inakuwa haileti picha nzuri. Na pia upande mwingine labda mdada unaingia nguo yako inakuonyesha, yani upande wa kifua uko wazi, inakuwa haileti heshima. Yani kiasi kwamba hata ofisi unaweza ukaipunguzia heshima kidogo. Lakini pia hapa swala zima la mavazi, kikubwa unatakiwa uvae ukiwa umejistiri upande wa ofisi. Na mimi hapa naitwa Erica Collection na kipindi chetu Mtoko Day, tukiwa tunaendelea kuongelea swala zima la mavazi. Tukiendelea na vazi la pia la tuseme labda la vazi la beach. Mtu huwezi kuvaa nguo ukiwa beach, labda ukavaa suti au ukavaa nguo fulani ambayo inakuwa inakuonyesha ni mazingira ya ofisi. Upande wa beach hata watu wote watakushangaa kwa sababu utakuwa hauna muonekano au mvuto kutokana na mazingira, unakuwa hujaitendea haki. Kwa hiyo tu upande wa mavazi ya beach, mtu unaweza ukavaa nguo yako nyepesi, labda ukavaa gauni lako, hata kama ukivaa gauni la kumwaga then likawa lina mpasuo mrefu, haina shida kwa sababu utakuwa mazingira ya beach. Beach unaweza ukavaa vile unavyojisikia wewe, kwa sababu ni sehemu ambayo inamfanya mtu kuwa free sana, yani inamfanya mtu awe huru kutokana na vazi lake atakalolivaa. Lakini pia upande wa vazi la harusini, upande wa vazi la harusini unatakiwa uende uwe na muonekano mzuri ambao muonekano utakubeba kulingana na mwaliko ulivyoalikwa. Unakuta harusi fulani imeandaa kadi ikakupa kadi kwa sababu inajua utakuja kwenye mwaliko ukiwa umewakilisha vizuri harusi yake na itakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo unapewa labda kwa mfano unapewa mtu rangi ya kuvaa, lakini unakuta mtu anaingia na rangi ambayo yeye anaiona inamfaa, alafu anakuwa yuko mbali sana na rangi ambayo imechaguliwa na harusi. Kwa hiyo yani upande wa harusi unatakiwa uendane na harusi vile inataka. Labda umepewa kadi unaambiwa tunataka rangi nyeupe, rangi nyeusi, unatakiwa utendee haki kidogo ili muonekano uweze kuvutia siku ya harusi ya siku ya tukio zima la harusi. Lakini pia leo Mtoko Day tunaweza tukaongelea vazi, labda vazi ukiwa umetoka out au ukiwa umepewa mwaliko wa dina. Labda unatoka wewe na boyfriend wako mnaenda dina, au wewe na mchumba wako mnaenda dina. Kuna vazi pia ambalo unaweza ukavaa likawa na muonekano mzuri kwa ajili ya dina na ukawa umewakilisha vizuri dina yako. Yaani upande wa mavazi leo tunaongelea upande wa mavazi ya ofisi, tunaongelea upande wa mavazi ya beach, tunaongelea pia upande wa mavazi ambalo unaweza ukatoka likawa linakuonyesha muonekano mzuri kutokana na mazingira. Yaani kikubwa vazi linabeba kutokana na mazingira. Na siku ya leo mko na mimi Erica Collection, niko hapa mkoani Tabora, mtaa Kanyenye, karibu na Mbeke Pharmacy. Ukifika Mbeke Pharmacy kama unaelekea Oxygen au upande wako kushoto utaona bango limeandikwa Erica Collection. Karibuni sana, na leo tupo Mtoko Day, niko tunaongelea swala la mavazi. Na pia mnaweza mka comment, mkaandika ujumbe wenu, pia tutausoma na pointi zenu ambazo zinahusu swala zima la mavazi tunaweza tukasoma pia na kuwajibu, kwa sababu tutakuwa muda wote tuko hewani. Karibuni karibuni Mtoko Day. Na siku ya leo ilikuwa na mimi Erica Collection, niko hapa mkoani Tabora, mtaa wa Kanyenye, karibu na Mbeke Pharmacy. Ukifika Mbeke Pharmacy Kama unaelekea Oxygen, mkono wako wa kushoto utaona bango kubwa sana limeandikwa Erica Collection. Erica Collection tunauza nguo za kike, nguo za kiume na tumetazamana na barabara mpya ya rami ya Makoa. Karibuni sana. Lakini pia mimi ni kijana ambaye natamani sana kuwainua vijana wenzangu. Kwa hiyo kwa vijana wote ambao watahitaji ushauri wa kibiashara au ushauri wowote, niko tayari, nipo hapa kwa ajili yenu. Na kwa wale ambao wanaweza wakanitafuta kwa nambari zangu za simu ni 0764788831. Naweza nikarudia tena. Namba zangu za simu ni 0764788831. Karibuni sana. Na leo nilikuwa kipindi chetu cha Mtoko Day, ikiwa ni siku ya Jumapili ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Leo ilikuwa siku takatifu ya kuongea na nyie kuhusu swala zima la mavazi, na mimi hapa ndio Erica Collection na kipindi chetu ni Mtoko Day. Karibuni sana sana, tukutane kipindi kinachofuata.